Ida Kasim, KTN.
Naam, tutoke mahakamani sasa tusonge mbele. Tofauti baina ya wabunge na Rais William Ruto zinazidi kutokota kufuatia tuhuma za rais kwamba wabunge wanakula mlungula. Hali iliyowakwaza wazi ni hatua ya wabunge kususia baadhi ya vikao na kuanzisha mchakato wa kufutilia mbali baadhi ya miswada na ajenda kutoka kwa serikali. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Jeff Kirui, Rais William Ruto tayari anakabiliwa na changamoto tele katika bunge la kitaifa kusukuma hoja ikiwamo ya kubinafsisha shirika la Kenya Pipeline.
Za Rais William Ruto za ufisadi kwenye muhimili wa bunge zimeibua mkwaruzano kati ya serikali kuu na bunge, ufa ukiibuka baina ya taasisi ambazo tangu rais kuchaguliwa zimesalia kuwa kama chanda na pete, bunge likitekeleza matakwa ya serikali kuu bila kuibua pingamizi zozote.
It is pretentious for either the executive or the legislature to be shocked that the kettle is black, and the pot also complaining that the kettle is black.
Kikao cha Jumanne asubuhi kiliweka wazi tumbo joto baina ya ngazi hizo za uongozi pale wabunge waliposusia vikao hivyo. Waliporejea adhuhuri, hoja maalum ikawasilishwa kujadili tuhuma za rais, hoja kuu ya serikali kuangazia ubinafsishaji wa shirika la KPC ikiwa ya kwanza kutiliwa vikwazo.
They had to use tactics to delay the report and debate for a report for the Kenya Pipeline, the sale of Kenya Pipeline. And I will tell you for free, Parliament will not allow the sale of Kenya Pipeline. So ajipange.
Members generally wanted to defeat the bill. It forced it, they had to buy time so that the session ends before the vote was put. So I can see Parliament now change, because had the question been put on the vote on that motion, the House would have failed it.
Lakini je, athari za mkwaruzano kati ya rais na bunge ni zipi? Kwa mujibu wa baadhi ya wabunge, matukio hayo ni fursa mwafaka kwa bunge kujitenga kutoka kwa ushawishi wa rais.
We had allowed the executive to capture parliament to a large extent. And that's why I'm saying that what has happened is good for the country, because now members of parliament have realized that they have been extending a lot of favors to the executive, thinking that they will also be respected by the executive.
When the executive and the legislature are not reading from the same script, then that heightens the antenna of individual legislators. It breeds some level of independence of thought.
Hata hivyo, wadadisi wa masuala ya uongozi wana imani finyu kwa bunge kujitenga na kuweka pembeni kuhitilafiwa na ngazi ya urais kwenye utekelezaji wa majukumu yake.
The expectation that William Ruto is going just to sit back and see that revolt happening is not a possibility. He must keep a firm stranglehold on the National Assembly, particularly being the house that has a lot of power in terms of money bills and has a lot of power in terms of the policies that he requires to move his political agenda forward.
Jeff Kirui, KTN.
Kwingineko ni kwamba saa chache kabla ya kiongozi wa chama cha DCP